We also love one another. Tunaongea kuhusu new. We are commanded to love one another. So huu mwaka mpya tupendane. Bwana asifiwe. Tunaangalia kuhusu new. So huu mwaka mpya, penda rafiki yako, penda jirani yako, penda adui yako katika jina, hata kama hapendeki, jaribu kumpenda katika jina la Yesu. For Jesus said, by this shall all men know that. Hey, Bwana asifiwe sana. Mm-hmm. The Paul wrote, therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. Uh-huh. Old things are passed away. Behold, all things are become new. Mm-hmm. Second Corinthians tukasoma 5, 7, 17. Are you a new person? Hiyo ni swali in Christ. Has everything become new in your life? Mm-hmm. Mwaka mpya, mambo yako yamekuwa mapya ukiwa ndani ya Kristo. Pia nawe jiulize hivyo. Tukaangalia, let's take the word new apart letter by letter as the Lord gave this to me to share. Bwana asifiwe sana. Sifafanui kwa sababu kwa kwingine nilikuwa nimeongea. Tukaangalia something called never look back. Wakati umekuwa new creature, ya kale yamepita, umekuwa kiumbe kipya. Sasa wakati umekuwa kiumbe kipya, mtu wa kale ameisha, uko sasa ndani ya Kristo. Unaambiwa kwamba never look back. Isaiah 43 18:18 inasema ya kwamba you are to, inasema never look back. Kuna watu wengi walipokea Yesu jana, na ulipompokea wakati ulienda kesha, mwaka unaruka, ukasikia nani anataka kumpokea Yesu, ukasema niko hapa mtumishi, ukampokea Yesu. Ehe, usiturn back. Bwana asifiwe. Na sisi pia wenye wamempokea Mwokozi, walimpokea kitambo, pia nawe usilook back, kwa sababu kutazama nyuma kuna madhara mengi. Thank you Natin Fesiwe, thank you kwa kutap tap. Never look back. Hata sisi, hata wale waliokoka miaka 20 iliyopita, na waomba Mungu awasaidie sana, msije muka look back, usitazame nyuma, kwa sababu ukitazama nyuma kuna madhara. Bwana asifiwe sana. Aha. You must never look back. You must never look back. Aha. To old life. Unaambiwa you must, unakomadiwa usije ukatazama nyuma kwa maisha ya kale, kwa maisha ya old, yale maisha ulikuwa unaishi nyuma ya kale. Usirudi nyuma, usiyatazame tena. Satan will try to lie to you. Si umempokea Yesu na unatazama nyuma, shetani atakuwa akikwambia, atakuwa akikudanganya. Wacha makelele, atakuwa akikudanganya, anakuambia aje, and say that you haven't been saved. Hata nyinyi mumeokoka. Hata wewe kuna wakati unasikianga, ai, ni kama sijaokoka. Hujaokoka, unasikia kakitu kanakwambia ni kama hukuokoka. Haya, shetani anakuambia hivyo. Nothing happened that day. Anakwambia uliombewa jana, hakuna kitu ilifanyika. Mm-hmm. No, and you can't make it. And shetani anakuambia huwezi, hata hii safari ya wokovu hutawezana. Marafiki wako anakwambia hutawezana. Aha. Naenda nikipita pita kwa sababu nilikuwa nimeenda nimepitia huko, ni vile imezima alafu nikarudi. Hutawezana. He'll tell you that you've failed and there's no use to try again. He'll remind you of all your mistakes. Shetani ni mwongo, atashinda akikudanganya, akikurudia yale makosa ulifanya last year.
Ulifanya last year, ulifanya hivi, ulifanya kile. Shetani atakuwa akikwambia, akikukumbusha yale mambo ulifanya miaka iliyopita. You are fine? Haukuli?
Nimechemsha, nataka kula.
Ehe, atakuwa akikwambia ukifanya kadhambi tu, hata wale walipatia Yesu maisha yao kitambo, unakumbushangwa, kumbuka fulani, kumbuka ulifanya, unakumbushwa. Never look back, hata iweje, usitazame nyuma. But you are new in Christ. You have a great future and God has a beautiful plan for your life. Bwana asifiwe. You are not alone. Ehe. For he has promised you, I am with you always, even unto the end of the world. Ehe. Ati Mungu anakwambia ya kwamba sasa wewe ni kiumbe kipya ndani ya Kristo. Aha. Na ahead of you uko na maisha a great, great, uko na maisha mema mbele yako. Na Mungu tena, aha, na Mungu ana mipango beautiful mbele zako katika jina la Yesu. Maishani mwako ana mipango mirembo sana, ana mipango mizuri mbele zako. Bwana asifiwe sana. Usione ni hasara, hauko peke yako, uko na Yesu, anakuahidi mambo mengi. Ati I am with you, uko na Mungu, ako na wewe. Ehe. Haleluya! Kwa hii dunia mpaka mwisho wa dahari atakuwa pamoja nawe. Kwa hivyo hakuna hasara kwake Mungu. Tukasoma Isaya, remember ye not the former things, neither consider the things of old. Behold, I will do a new things, now it shall spring forth, shall ye not know it? Unaulizwa swali hapo. I will even make a way in a wilderness and river in the desert. Bwana asifiwe sana. Nikauliza, uko kwa mlima upi? Uko kwa jangwa gani? Mungu atatengeneza njia hapo panaonekana hapawezi pitika, atakutengenezea kisima ama river jangwani. Ni uko kwa jangwa ipi? Atakutengenezea kisima katika jina la Yesu Kristo. Aha, tukakuja tukaangalia, God has new things ahead of you. He is going to open doors for you to go through. Behold, mukaumania na dadi. Mmesema hivyo. God has a new things ahead of you. He is going to open doors for you. Sijui wewe ndio utapanga. Shika, wewe ndio utapanga. Haya, sorry for that. God has a new things ahead of you. Bwana asifiwe. Huu mwaka mpya, Mungu ako na mambo mengi mema mbele yako. He is going to open doors for you to go through. Atakufungulia milango yale utakayoyapitia katika jina la Yesu. Behold, I have set before thee a open door. Ata milango mipya huu mwaka atakutengenezea, and no man can shut it. Na huo mlango Mungu anaenda kukufungulia, Minister Paul, hakuna mwanadamu ataweza kuyafunga. Akado Junior, karibuni sana. Frio, welcome. Shanto, karibu. Craig, welcome. Hakuna mtu ataweza funga. Nikasema ya kwamba unatamani kwenda mahali, unatamani kazi, unatamani nini, chochote kile unachokitaka, Mungu atakufungulia mlango na atakufungulia milango wakati hautakuwa unatazama nyuma, wakati hautakumbuka ya kale. Mungu ukimpatia moyo wako, ukimtegemea peke yake, ndio utapata haya mambo Ninayaelezea. Never look back. Aha. Ati atakutengenezea njia, utapitia huo mlango, hakuna na hakuna ule mlango atakutengenezea, no man can shut it. Tukatazama Revelation 3:8, he is going to make a way. Mungu ataenda kutengeneza njia, atakutengenezea njia where they may see to be no way at all. Atatengeneza njia pale ukitazama hivi unaona hapa hapawezi pitika, hapa hapawezi kuwa na njia, atatengeneza hapo. Bwana asifiwe sana. Aha, aha. Hapo ndipo atatengeneza kwa sababu ako na uwezo katika jina la Yesu. He is going to lead and guide you on new path. Ehe. In new direction. People may try to block you, but you are going through. Hata kama watu watajaribu kukufungia, utapitia katika jina la Yesu. Hayo mambo unaona hayawezekani. Hata wajaribu washikane mikono waende milimani, wakulaani, wakumalize. Mungu akifungua hayo milango yako hawataweza, utayapitia katika jina la Yesu. Tukakuja tukaangalia expect blessings. After kuangalia new, tukaangalia expect blessings, tukaangalia usitazame nyuma. Sasa tunakuja kuangalia kitu inaitwa expect blessings. Tukatazama Psalm 84:11. Tukaona you can expect blessings as you live a clean and holy life before God. Bwana asifiwe. Sasa hapo waweza expect baraka za Mungu utakapokaa na njia safi, njia takatifu za Mungu. Na ukikaa kwa njia zenye si takatifu za Mungu, sasa si hapo unaona opposite ya kutarajia baraka za Mungu, hautakuwa na baraka za Mungu. Waweza kuwa na baraka lakini si zake Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini mimi nanenea wale watu wanamtumainia Mungu na wanenea watu wale wanajua tumaini lao ni kwake Mungu peke yake. Haleluya. Aha. Ah, before God, the old sinful life is gone. Mhm. Ati ule mtu wa kale ama yule mtu wa dhambi ameenda. Sasa ni kipi kimebaki? And you are new in Christ. Aha. Every day the old, aha, the every day. We ni mtu mtakatifu, we ni mtu msafi mbele zake Mungu. Mtu wa kale ashaisha na wewe ni kiumbe kipya ndani ya Kristo kila siku. Old man must, aha, every day the old man must be crucified. Hapo tukasema ya kwamba mtu wa kale huyu ni Fremo, alikuwa na zini, ni sawa, nimempatia Yesu maisha yangu, amenifanya kiumbe kipya. Akinifanya kiumbe kipya, kale kamzizi ka uzizi hakajaisha. Sasa nikiona kijana namtamani, nikiona mume wa mtu namtamani, ninafaa kusurubisha ule Fremo wa kitambo. Kila siku unamsurubisha. Nilikuwa naguza kitu ya mtu, ati simu ikiwekwa vibaya na mbeba, kitu ikiwekwa baya na beba. Ukiona kuna deal yenye haifai kazini, uko ndani ya hiyo deal na umepokea Yesu, surubisha. Uwe ukisurubisha ule mtu wa kale, ndio uweze kupokea hizi baraka za Mungu, uwe ukimsurubisha katika jina la Yesu. Aha, and you have to say like Paul. Na nikasoma jambo lingine jipya hapa ati Twaweza sema kama Pauli, wakati unasurubisha, na ndio unaona kusurubisha, nikasema ni kazi nzito sana. Imagine kuna deal inafanywa mahali, unapewa kila mtu 100,000 moja moja kazini, na msiseme, lakini kwa sababu umepokea Mwokozi hutaki, wewe unasurubisha ule mtu pale, hauguzi. Yaani unajinyima, unajikaza tu, unasema na niko na shida, lakini kwa sababu tumaini langu ni Mungu, sitaguza. Bwana asifiwe. Unamsurubisha. Naye Pauli akasema I die daily. Akasema huyo mtu wa kale nitakuwa nikifa kila siku. Atakuwa akiua huo ule Pauli wa kitambo kila siku. Bwana asifiwe sana. Yule mtu wa kutukanana kila wakati, unamuua kila siku, ndio uweze kuandamana na Mungu, ndio uweze kupendeza Mungu. Zile hisia zikichemuka, waweza kata mtu kichwa, unasurubisha kwa msalabani. Ukishindwa, uwa hiyo hisia katika jina la Yesu. Haleluya! Tunaangalia expecting blessings. Aha, lakini ukishindwa kusurubisha, unajua baraka za Mungu hatutazipokea. Mm-hmm. Our lives are cleansed, made clean as we obey the word of God. Where withdraw shall a young man cleanse his way? But taking heed thereto according to try to thy word. Psalms 119:9 tukasoma. The blessings are coming, expect them. Mm-hmm. Expect the blessings za Mungu. No good things will be withheld from them that walk uprightly. Psalm 84:11. God's blessings are yours. And old song says, hapo nikawambia hesabu baraka baraka tangu Januari mpaka hapa ulipo, hesabu baraka Mungu, zile Mungu amekufanyia, zihesabu, zitangaze, name them one by one. Aha, count your blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord has done. Bwana asifiwe sana. Tangaza baraka zako tangu Januari mpaka leo, yale mambo Mungu amekufanyia, utaona, utakuwa surprised, utastuka, utashangazwa na baraka za Mungu. Utajua hata kile kidogo unachokihitaji ni kidogo kuliko zile baraka Mungu amekufanyia huo mwaka mzima. Bwana asifiwe sana. Aha. As you allow God to change you, to wash you, and sanctify you, you will see his blessings more and more. Nafikiri tulikuwa tumefika wapi? Mm-hmm. We know that all things work together for good. Ati wakati utaachilia Mungu, wakati utaachia Mungu abadilishe wewe, akubadilishe, akuoshe. Bwana asifiwe, akutakaze. Utaweza kuona baraka zake Mungu zaidi na zaidi. Bwana asifiwe sana. Na tunajua kwamba mambo yote yanatendeka kwa wema kwa wale wanaopendwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. To them who are the called according to his purpose, na wale wameitwa according to mipango yake Mungu. Bwana asifiwe sana. Romans 8:28, every day he is working in your life. Kila siku anafanya kazi kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Tuko kwa simu yangu imezima tukiwa nimesoma hivyo kwa sababu ya wale wamekuta tu Nilikuwa nimefika hapa sasa, tukasema mambo na walk in faith. Walk in faith, Second Corinthians. Aha, tukaona walk in faith, move, walk in faith, kutembea na imani, move in faith, trust God in everything, don't say, seeing is believing, but believe before you see. Let God open your spiritual eyes, your eyes of faith. Hapo ndipo nilikuwa nimefika. Nikasema hivi, nikasema imani, unaambiwa tembea na imani, songa na imani, tumainia Mungu kwa kila jambo. Bwana asifiwe. Na uache kusema ati kuona kwako unaamini. Hapana, unafaa kuamini alafu uone. Uamini kwanza alafu uone. Na umtumaini, umwachie Mungu akufungue macho ya roho na tena macho ya imani. Nilikuwa hapo nikasema, kuna wakati niliambiwa siwezi pata mtoto. Kwa imani, neno nasema kwamba imani isiyo na matendo yamekufa. Nimekuja kuhimiza mtu hapa, nikaambiwa siwezi pata mtoto. Kwa imani tukachukua hatua, tukanunua nguo kutoka Karai, napi, maternity dress, kila kitu, baby show, kila kitu, socks, nguo za mtoto. Tukaombea nguo za mtoto, tukaambia Mungu, tunaomba ukatubariki na mtoto wa kuvaa hizi nguo. Tukaziweka na tukaachia Mungu na tukawa na imani ya kwamba ile kitu Mungu meto, yani tunaamini Mungu unaweza, waweza fanya impossible kuwa possible, waweza turn mambo, waweza badilisha hali. Bwana asifiwe sana. Na tulipofanya hivyo, Mungu alifanya miujiza yake na nikawa mzazi. Bwana asifiwe sana. Sasa hapo ni walk in faith, na tukaona faith sio kuona tu, kuona si uone kwanza alafu uamini. Unaamini kama hujaona. Mimi niliamini niko na mwana hata kabla ya kushika huo mwana. Umeambiwa huwezi, lakini nimeinua imani yangu na nikaona nina mtoto, ili hali umeambiwa huwezi pata, na nikachukua hatua yangu. Bwana asifiwe sana. Aha, Elisha asked God. Aha, tukasoma hapa ati Elisha akaambia walikuwa na servant wake hakuwa anaona macho ya ndani. Akaambia Mungu, fungua huyu servant wangu aone hatari iliyoko. Na suddenly akaona milimani kuna kumejaa farasi na farasi wengi na wa nini wapanda farasi wa moto wamezungukwa na moto. Tukasoma ni Second Kings. Sasa tukaja Second Corinthians 5 tell us, for we walk by faith. Bwana asifiwe sana. We walk by faith, not by sight. Faith is God. Faith in God can move mountain. Nilikuwa hapo nikasema, umeenda ukapima ukaambiwa uko na fibroids. Huo ni mlima, waweza unenea. Mungu akabadilisha hali. For we walk by faith, not by sight. Faith in God can move mountain. It can turn things around. It can make the impossible become possible. Mhm. Unataka deno, unataka kufungua hospitali yako, unaona huu ni mlima, unahitaji capital kubwa sana, lakini tumeona Mungu aweza turn hali yako, aweza ibadilisha ikawa hali ingine, aweza fanya hiyo Impossible ikawa possible. Hayo mambo unaona hayawezekani, Mungu aweza kuyabadilisha. Nimesema ya kwamba waweza kuwa hapa umeenda ukaambiwa sijui unaonekana ati uko na, umeenda, kuna mwanadada fulani my friend akaenda hosi ati ako na uvimbe kwa titi, kwenda anaanza kuangaliwa kwa tumbo, anashindwa daktari anatafuta nini kwa tumbo, anamuuliza figo moja iko wapi? Sasa imagine unaenda kwa sababu ya titi unaangaliwa kwa tumbo, but kwa bahati nzuri figo ilionekana kwa tumbo. Sasa unaona alikuwa na wasiwasi yaweza kuwa ilienda wapi. Anauliza umewahi chinjwa? Hapana. Tuseme ameenda kuangaliwa, umeenda kuangaliwa uko na uvimbe. Kwa bahati mbaya umeangaliwa, umeonekana ati uko na cells ama uko na cancer. Ukawa na imani sana, ukaambia Mungu, natembea na imani, natembea na wewe, najua waweza badilisha hali, najua waweza fanya yale mambo hayawezi fanywa na mwanadamu. Ukaenda kwenda kuangaliwa, wanaulizana nani alikupima, hii picha ni yako. Unaambiwa hata hauna shida, maybe umeenda kufanyiwa pap smear, nilikuwa nimerudia, ukaambiwa unaonekana ni kama uko na kansa ya cervical, enda ufanyiwe nini na nini. Unashika imani, unatembea na Mungu kwa imani, unaambia Mungu, Mungu wangu unaweza, unaweza ondoa huu mlima, niondolee huu mlima na kutumainia, badilisha hii hali. Na Mungu akabadilisha hali. Ukirudi kliniki wakikuangalia na kwambia uko na mapacha, hatuoni hiyo shida ingine, Mungu amebadilisha, hatuoni hiyo shida. Ati unaambiwa uko na fibroids. Ukienda Mungu amebadilisha, kwa sababu ulikuwa na imani kwake, amebadilisha hali, hakuna fibroids tena, ni mtoto ako ndani. Bwana asifiwe sana. Mungu anaweza kubadilisha hali, hata hiyo inaonekana haiwezekani, Mungu anaweza. Nikawaambia tena hapa, waweza kuwa ulipewa likizo kazini wakiwa na njia na mpango wa kukufuta kazi. Ukashika imani, ukaambia Mungu, mimi Mungu sitembei kwa kuona, natembea kwa imani. Ninashika hii kazi kwa sababu ninajua ni yangu. Wameniendea kichini chini nifutwe kazi. Nimeambiwa niende likizo, lakini ni njia ya kunifuta. Mungu wangu, badilisha hali. Ukapigiwa simu ukaulizwa, kwa nini hurudi kazi, hukuji kazi? Mungu anapigana vita vyetu hata wakati tumelala. Bwana asifiwe sana. Hiyo itakuja tu ukitembea na imani. Nimesema uko hapa, unatamani kwenda Europe, unatamani kwenda wapi, unatamani kwenda UK na kwingineko, unaenda embassy, wakikuona ni kama wanawekwa sura ingine, hawakupendi. Umetembea, umetembea, hawakusaidii. Ukipatwa na imani ya kushikilia Mungu, unaambia Mungu, niondolee huu mlima. Mungu, badilisha hii mambo. Wacha wasinione vile wananionaga, badilisha mambo yangu. Yale yanaonekana hayawezekani, wacha yakawezekane. Wakakuita, ukajinyakulia baraka yako kule unatamani kwenda kule, ile ombi umekuwa ukipatia Mungu huu mwaka, akakutimizie, akabadilisha hali yako. Kwenye unataka kutembea, akafungue milango yako, kwa sababu una imani ndani yake Mungu anaweza. Bwana asifiwe sana. Aha, tunamalizia. Keep your eyes on Jesus as you walk in faith. Aha, macho yako yamtazamie Yesu unapotembea na imani. Unapotembea na imani, wacha mawazo yako yakawe tu kwake Mungu. Wacha macho yako yakamtazamie tu Mungu.
Mawazo yako, kufikira, mafikiria, mawazo yako, wacha yakamuwaze tu Mungu, wacha yakamuwaze tu Mungu. Moreover, it is required in stewards that a man be found faithful. 1 Corinthians 4:3, 4:2. When the way is rough and hard, keep on walking in the right way. Bwana asifiwe sana. See the new things God will do. Bwana asifiwe sana. Hata kama njia yako inaonekana haiko si inakaa ni njia tu mawe mawe, inakaa tu si njia smooth, hmm? Inaonekana ni hard. Endelea tu, keep on walking, usife moyo. Hata kama huo mlima unakaa una mawe mawe, una mabonde, uko na nini, keep on walking. Hata hiyo kazi unaona, ai, hapana, tulia tu ndani ya Kristo, atafanya jambo, kwa sababu tumeona mambo yote hutendeka kwa wema kwa wanaomtumainia Mungu na walioitwa kwa mpango wake Mungu. Keep on walking. Hata kama hii mizi ministry zetu, Mungu amekupatia huduma, lakini unaona hii huduma ni kama siwezani nayo. Keep on walking, keep on walking in the right way. Tembea tu kwa njia za Mungu, usitoke kwa Mungu, kwa sababu ukitoka nje ya Mungu hakuna raha, hakuna faida. Keep on walking right way. See the new things God will do, na utaona mambo mapya yale Mungu atafanya kwa situation yako. Utaona yale mambo mapya Mungu atakufanyia, na mwaka ukiisha utasema kwa hakika Mungu alinitenda, Mungu alinifanyia mambo mapya. Ndio maana tumeongea kuhusu mambo mapya na mwaka mpya. Ni kama nimemaliza. Nikimalizia tunaandikanga homework, tunaandikaga wewe zima zima TV. Aha, niandikie jina new. Tumeongea kuhusu new, utaikumbuka December. New ikiteremka chini, alafu andike kwa N, uandike never look back, usitazame nyuma. Isaiah 43:18 19. Uende kwa E, uandike expect blessings, Psalm 84:11. W, uandike walk in faith, Second Corinthians 5:7. Bwana asifiwe sana. Nimemaliza mambo na new,